Baadhi ya wananchi wa kata ya Nkwarua jimbo la Arumeru Mashariki wamejirekodi video wakizungumza hali ilivyokuwa sasa baada ya Dr. John Daniel Pallangyo kuwa mbunge wa jimbo hilo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kipindi kifupi, ambapo awali jimbo hilo lilikuwa chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kama ni neema imejitokeza hapa, ni neema ya kipekee, haijawahi tokea.
Haijawahi tokea. Nami nimerudi upande huo sasa.
Umesikia? Hili jimbo lilikuwa la Chadema, mwenyekiti wa kitongoji Chadema, mwenyekiti nani, mheshimiwa diwani Chadema.
Haijawahi. Kila kitu. Na hapa ndio mtaa wake.
Leo tunashukuru kwamba CCM imekuja kutukomboa.
Ni uongo wa Amineli, tukaa pamoja sasa. Ni uongo hapa hapa au ndio jimbo ndio nani anakaa hapa.
Mzee
Sijawahi ona mbunge ambaye ameweza kuingiza greda ikaingia vitongojini. Sijawahi. Narui. Mimi ni mzee na watoto mpaka na wajukuu.
tena kuleta matairi mapya.
Sijawahi ona mbunge ambaye ameweza kuyapitisha magreda ikapita mpaka vichochoroni, mpaka sehemu ambapo Chadema wanakaa. Kitu ambacho
Hapa sio miaka 10. Hii barabara hapa kuna watoto wamezaliwa wana wajukuu, hajawahi kulima. Hii barabara ina miaka 15 bila kulimwa. Hakuna mbunge alishawahi kulima. Wabunge wote waliopita.
kuna kitu, kuna diwani pale.
Kuna diwani. Diwani
Hata kama atachukia lakini tunashukuru.
Waswahili husema kimfaacho mtu chake. Hivyo kama ulikuwa Tomaso, watu wa Meru nao walikuwa matomaso, lakini baada ya mabadiliko hayo na matengenezo hayo katika jimbo hilo la Arumeru, basi wakazi hawa wameona kwa macho. Kuendelea kupata taarifa hizi, endelea kutazama kwa kusubscribe, kucomment na kushare. GADI TV. Regina Baltazari ndo jina langu.